Nilikuwa naishi na baba yangu.
Sawa.
Baba mpaka amekufa 82. Umenielewa hiyo? 82 alivyokufa baba, shamba limebaki nalo mimi. Umenielewa? Ili shamba nalihudumia, napanda minazi, miembe, mikorosho, ni kwa hiyo baba amekufa, hana deni na mtu yoyote ya shamba wala ya hela. Kwa hiyo nikabidi nimelipokea mimi na kaka yangu. Tumeliendeleza mpaka muda huu. Kaka yangu amekufa, bado ninalo mimi. Sasa huyo Mwichande akadai kwamba eti la kwake. Kwa hiyo bado ananisumbua mpaka hadi leo. Na juzi tarehe 24 naona nimevamiwa. Wamevunja nyumba yangu, bwana, na vitu vyote viko nje na mimi mwenyewe niko nje, bwana. Nimeuliza nipeni ile hati ya kuvunja nyumba. Jibu hamna. Nipeni barua ya maelezo ya kuvunja nyumba, jibu hamna. Naomba niondoke.
Juzi wamekuja watu ambao kweli wengine hatuwafahamu, lakini wengine wanafahamika. Wamekuja wamemtoa mzee wangu ndani na mimi nikiwepo. Bwana toka toka, o vipi? Mzee anauliza vipi? Hapana, leo tumekuja kubomoa hii nyumba yako. Ikabidi sasa mimi nifanye uchunguzi, niulize kidogo, nikamuona mtendaji, kumuuliza, nasema mimi sijui, nililetewa tu barua ya kutoka mahakamani. Nikaoji tena, barua ya mahakamani kivipi? Mbona kesi, mbona barua hiyo haikuja samansi ya kusema kwamba bwana muda fulani kutupa muda ili tuhame? Basi ndio hivyo, stori yote anaijua mzee wako. Lakini maamu ya kwanza kesi tumeshinda, amu ya pili kesi tumeshinda, ila walinishangaza sana. Basi wakaamua kuvunja nyumba ya mzee, wamevunja nyumba ya mdogo wangu naye wamevunja, au wakaondoka. Sasa tunakuomba Mama Samia Suluhu Hassan, kwa hili lililotokea sisi hapa, tunaomba utusaidie. Sisi tutalala wapi? Tupo chini ya mwembe hapa, hatuna bei wala tee, pesa hakuna wala nini, tupo tu fukara tu, tupo chini ya mwembe. Mzee wangu yupo chini ya mwembe na mimi niko hapa.
Walikuja wana nyaraka nyingi sana za kesi zao, wakaja na hiyo court order ya hukumu ambayo imetolewa, wamekuja nayo iko pale ofisini. Kwa wameniambia bana, sisi tumekuja hapa kutekeleza agizo la mahakama. Wamekuja na wale nani wale
Makoti bloka.
kampuni moja inaitwa Slopa, ilikuwa Alhamisi nafikiri,
Msolopa.
sijui Msolopa sijui Slopa, ndio wamekuja pale, kaambia kwa hiyo sisi tumekuja tumeambiwa turipoti hapo ofisini kwako na mtupe ushirikiano. Nikachukua ile document nikaisaini tarehe ambayo walikuja nayo, nikaiweka pale, nikaambia okay, lakini mi bado mgeni, nahitaji kwa sababu bado sijawa mwenyeji kiasi hicho ya kuwajua kwamba watu na mali zao. Japo kwa historia walivyoongea, kuna baadhi ya kesi zimenikuta nimezisikia. Dr. Kiwelu sijui ulikuwa unasema sijui eka moja sijui, ila mi najua ni eka mbili ambazo ipo kwenye maandishi yao. Kwa hiyo nikawaita, mwenyekiti alikuwa mbali, lakini kulikuwa kuna mjumbe wa serikali anaitwa Masenga na mjumbe wa kule bwana Chibundi. Tukawa wote tukaenda kule, kufika tukamkuta kweli mzee baba full. Sasa unajua wale brokers wanakuwa wanapokuja kufanya kazi, yani kuna vichwa vya aina tofauti tofauti. Umeona maneno wanaongea, sitoka kile, nikamwambia